Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story kuhusiana na Naseeb Junior NJ. Moja kati ya mtoto fulani hivi ambaye kiukweli sasa hivi maneno yamekuwa mengi sana kwenye IG, watu wengi wanazungumza ya kwao. Kila mmoja amekuwa msemaji wa mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tunamzungumzia Naseeb Junior, tunamzungumzia mtoto ambaye kiukweli anafananishwa sana na Mwijaku. Yaani watu wengi sana wamekuwa wakidis kwenye mitandao ya kijamii kulingana na jinsi ambavyo Naseeb Junior anazidi kukua na muonekano wake. Of course Naseeb Junior anazidi kukua na mama yake amekuwa akishare na sisi mafans ambao tunamkubali, ambao tunafuatilia kitu ambacho anakifanya. Donna Oketch ameshare na sisi picha ya Naseeb Junior, namzungumzia mtoto ambaye amempata akiwa na Diamond Platnumz, mtoto fulani hivi ambaye alionekana ni mtoto special sana, mtoto ambaye alifanyiwa party nyingi, mtoto ambaye vitu vingi vilifanyika wakati anasubiriwa kuja, tujue alikuwa wa kike wa kiume. Basi sasa akaja akawa wa kiume, watu wakafurahia, na pia vile vile alikuwa anatarajiwa sana kuja, watu wengi wakasema huyu ndiye mrithi wa Simba. Diamond Platnumz mwenyewe alizungumza akasema huyu ndiye Lion mzima wa WCB, huyu ndiye moja kati ya mtoto ambaye atakuja kurithi mengi sana pale WCB. Lakini imekuwa tofauti sasa hivi, lakini maybe anaweza akakuzwa hivyo na mama yake. Tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch, na akazidi kung'aa, akazidi kuwa star, akazidi kufikia yale malengo ambayo wazazi wake walikuwa wamemwekea wakati wakiwa wote kabla hawajatengana, yani jini mkata kamba kuweza kuingilia mahusiano yao. Naseeb Junior anakuwa, anavyozidi kukua anakuwa na muonekano tofauti tofauti. Kuna moja kati ya picha ambayo tuliweza kuona kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, aliweza kushare nasi na tukaweza kudondosha comments zetu, na watu mbalimbali pia wakadondosha comments zao, na watu ambao wanafahamu yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwamba Naseeb Junior alikuwa anafananishwa sana kwamba amemfanania Mwijaku, yani ni moja kati ya mtoto ambaye design fulani hivi watu wamekuwa wakimdis sana wakizungumza, na watu wamemtupia mengi sana lawama wakidai kwamba mtu ukiwa na ile hali ya kuwa na mtoto katika tumbo lako mwanamke, yani utakiwe kuwa na ubaya na yoyote ama kuzungumza vibaya juu ya mtu yoyote ambaye unaona kama anakugas nini. Kwa hiyo unatakiwa tu iwe fresh, kwa sababu huwezi jua bana kile ambacho Mwenyezi Mungu atakubariki. Hivyo watu wanazungumza sana na kudai kwamba mtoto Naseeb Junior amefanana sana na Mwijaku, na haya yote ni jinsi ambavyo tunazidi kupata kuona picha, uhalisia wake, jinsi ambavyo anazidi kukua, muonekano wake. Of course na wengine wanadisi wakidai kwamba hamna bana, ni watu tu hawajui kufananisha, lakini mtoto kafananishwa na Diamond pia amefanana naye. Watu wanazungumza vile ambavyo wao wanaona ni sahihi, wengine wanadai amefanana na baba mzazi na Diamond Platnumz. Kila mtu anazungumza ya kwake, lakini si ambao tuna macho hatuambiwi tazama, tunatazama wenyewe, tunadadavua wenyewe na tunaendelea pia kupimia kulingana na watoto wengine ambao Diamond Platnumz anao. Unajua Diamond Platnumz ana watoto wengine, anaye Dylan, anaye Nillan, ni pia ni watoto wa Diamond Platnumz wa kiume. Hivyo ukichukua Dylan, Nillan pamoja na Naseeb Junior, ukiweza basi kuwaweka sehemu moja ukaanza kuwatofautisha, utakuta wapo ambao kweli muonekano at least unakuja kwa Diamond Platnumz kabisa, unajua huyu ni mtoto, ni chapa kabisa halali ya Diamond Platnumz. Kuna wengine basi ukimwangalia mwingine bado haijaja, na ndio kama hivyo Naseeb Junior ambaye anazidi sana kuchambuliwa na kuonekana kabisa kwamba hajafanana kabisa na Diamond Platnumz, mpaka watu wanasema Tanasha Donna Oketch anatakiwa aache mdosho wa kuweza kumposti mtoto, asubiri kwanza mtoto akue, sura ije tujue, je, kafanana na Tanasha, kafanana na Diamond Platnumz ama huyo huyo Mwijaku ambaye ni msemaji wa Insta. Maana kipindi kile ilikuwa ni tofauti sana, kama madongo fulani walikuwa wanatupia sana kwa Mwijaku, and that's why watu wanasema kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kuwabariki ili wajue kabisa ya kwamba walichokuwa wanakifanya the beginning ilikuwa sio right, walikuwa hawako sahihi. Of course hii imekuwa moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja amedondoka na comment yake, kila mmoja amezungumza ambalo anaona kuzungumza kwake basi lina usahihi, na ndicho kitu ambacho alikuwa anataka labda akitoe kumwambia Tanasha Donna Oketch kulingana na yeye kuweza kushare na sisi picha ya mtoto wake, jinsi ambavyo anazidi kukua, mabadiliko na kile ambacho amekiandika. Yeye ameweza kushare na sisi picha, akaandika the love of my life, akaweka kiemoji cha love, alafu akaweka kiemoji cha kwake yeye, yani mtoto wa kike na mtoto wa kiume, ikionyesha kabisa kwamba maybe matarajio ya Tanasha Donna Oketch ni kuwa na mtoto wa kike pamoja na wa kiume. Ameshampata Naseeb Junior ni wa kiume, basi tusubiri baada ya muda fulani atatafuta mwingine wa kike, na hatujajua je atarudi kutafuta kwa Diamond Platnumz ama ataamua tu kutafuta yeye peke yake tena kama alivyoweza kumpata Naseeb Junior, yani achanganye tena damu kidogo.
Kidogo, yani atoke kidogo aweze kumpata na mwanaume mwingine, ama atarudi kwa huyo huyo Diamond Platnumz aweze kumpatia mtoto mwingine. Kama design fulani hivi watu wakaona kabisa ya kwamba hichi alichokiandika, caption ambayo ameiandika, of course ni sawa, ni kweli kwamba huyu ndiye mpenzi wa maisha yake. Je, atarudi kwa Diamond Platnumz ili aweze kupata hicho ambacho ametuwekea? Maana ma emoji huwa yanamaanisha sana, kwa sababu ni kama tags, ameweza kuweka kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia atapata na wa kike bana, ndicho kitu ambacho anakihitaji kwamba awe na prince na princess. Basi sasa hivi anaye prince ambaye ni Naseeb Junior, tusubiri princess ambaye anatarajiwa kuja. Je, Tanasha Donna Oketch atarudi kwa Diamond Platnumz ili aweze kumpata huyo mtoto mwingine wa kike, ama atatafuta, yani atachanganya damu kwamba atatafuta mwanaume mwingine ambaye yeye atakuwa naye kwenye mahusiano kwa kipindi hiko ili aweze kupata naye mtoto. Hii imekuwa ni moja kati ya swali ambalo watu wengi sana wamejiuliza baada ya wewe kuweza kuweka hivyo vimoji vya tag kwamba anatagi mtoto wa kiume pamoja na wa kike. Of course tuendelee kutiririka na comments za watu ambao wameweza kudondosha comments zao, kila mmoja amejaji kwa namna yake. Kuna ambaye amejaji kuona kama ni mdosho tu hichi kitu ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch, haitakiwi aweze kumposti mtoto kinamna hiyo hapo. Angesubiri mtoto akue, tujue uhalisia wa mtoto, sura yake halisi, tuweze pia vile vile kumchambua, tujue je, ni kopi ya Chibu ama ni kopi ya Tanasha ama ni kopi ya Mwijaku. Ndicho kitu ambacho watu wengi sana wanakisubiri. Hivyo wameona na kumshauri pia Tanasha Donna Oketch ya kwamba kitu ambacho amekifanya is not right. Kama design fulani hivi anazingua, yani kwamba angetakiwa asubiri muda uende, time zipite ndio aweze kushare na sisi picha za Naseeb Junior, maybe hata akiwa anatembea, ili tujue je, ni kweli kafanana na Diamond Platnumz, amefanana na nani, tujue sasa sisi hapa tuweze kudadavua na tuweze kumchambua, na pia muonekano mzima bana utakuwa tayari umeshaleta ile picha, mtoto tayari ana ile sura ya kiutu uzima, sura ya kukua sasa imeshaondoka ile ya kitoto. Kwa hiyo tunaweza tukajudge kwamba watu wanadisi tu, maybe mtoto ni kweli amefanana na Diamond, ama watu hawadisi, ni kitu cha kweli kwamba kafanana na Mwijaku na mambo mengine kama hayo, maybe amefanana na anko. Maana mimi naamini kwamba Naseeb Junior naye pia ana maanko zake, yani kaka zake na Tanasha maybe, ama ndugu na Tanasha Donna Oketch maybe kachukua huko. Maana unaambiwa unaweza ukawa huko na mwanamke akawa ana damu kali, ama pia mwanaume akawa na damu kali, kwamba mwanamke akiwa na damu kali basi watoto wanaweza wakachukua sana muonekano ama ile appearance ya uso kutoka kwa upande wa mwanamke, ama mwanaume pia akiwa na damu kali, ndivyo ambavyo inasemekana na wataalamu kwamba pia mtoto anaweza akachukua sana muonekano wa sura kwa mwanaume. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukajudge kwa baada ya sura ya kitoto kuondoka kwenye uso wa Naseeb Junior. Of course watu wengi wamefunguka wakidai, unajua bana, hii hapa imekuwa kama kitu ambacho kinamganda sana Tanasha Donna Oketch kuwa mtoto amekuwa kwa msemaji wa Insta, yani amefanana pamoja na Mwijaku, sijui nini na nini. Watu wanadis, watu wanazungumza. Of course hii imekuwa ni moja kati ya tuma ambazo watu wengi sana wanadai ya kwamba hii haijakaa, haieleweki, watu wanauliza, unaona. Hivyo watu wakasema kabisa ya kwamba Tanasha Donna Oketch atakuwa na majibu mengi sana kwa mafans wake, ni kwamba tu hajisikii kufunguka wala hataki kuzungumza, maana hizi tuhuma anazipitia, anazisikia na watu pia wanamueleza. Maana naamini kabisa wapo watu wengi sana ambao wanapata story kama hizi na wanahitaji pia Tanasha Donna Oketch aweze kufunguka, hata aweze kuzungumza lolote. Pia kwa upande wa mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz, pia naye hajawahi kuzungumza lolote kuhusiana na muonekano wa mtoto. Of course moja kati ya kitu ambacho mimi pia naweza nikashauri kinaweza kumsaidia Tanasha Donna Oketch ni kufuata ushauri ambao amepewa na mafans kwamba asipende tena kuweza kushare picha za mtoto wake kwenye akaunti yake ya IG, yani kila mmoja aweze kuona mtoto kaendeleaje, kawaje. Inakuwa kama ni mdosho, alafu watu kama design fulani hivi wanamtupia maneno fulani hivi machafu sana, kuonekana ya kwamba angesubiri subiri mtoto akue ili tuweze kupata picha halisi na muonekano halisi wa mtoto Naseeb Junior, kwa sababu amekuwa ni gumzo sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. But tukumbuke kila mtu ana haki ya kutumia mtandao wa kijamii vile ambavyo anajisikia. Tanasha Donna Oketch anatumia akaunti yake ya IG na anatumia mitandao mingine ya kijamii kumposti mwanae kwa sababu anajisikia. Unajua zile ni haki za mtu binafsi, hizo ni personality za mtu, hatuwezi kuziingilia, lakini kwa ushauri na haki pia za kijinsia za watoto.
Ndivyo ambavyo watu wengi sana wameshauri kwamba angesubiri kidogo mwanaye japo tu aweze kukua kidogo, aweze kuleta ile taswira ya kuonekana kabisa ya kwamba hapa basi ameondoka na sura ya kitoto, basi tunaweza kujaji tukazungumza muonekano na vitu vingine vingi ambavyo watu wengi sana wameweza kushauri. Hivyo ndivyo ambavyo Naseeb Junior ameweza kujajiwa na mafans ambao wanamfollow mama yake, na ni moja kati ya watu ambao wanakubali kitu ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch, na ni moja pia kati ya kitu ambacho kimezungumzwa na mafans kwamba Tanasha Donna Oketch is right, kwamba ana haki ya kufanya hivyo ambavyo anafanya, lakini angesubiri japo kidogo ili haya yote ambayo sasa hivi yanamuandama na madongo yote ambayo ametupiwa na watu kwenye mitandao ya kijamii na kwenye comments baada ya kumposti mwanae na kuandika the love of my life, afu akaweka kimoji cha love, alafu akaonyesha pia kabisa kwamba anataka prince na princess. Tayari ana prince, tusubiri princess atakuwa mwaka gani, saa ngapi na atampata na nani. Kama ni Diamond Platnumz pia unaweza ukamshauri ukamwambia asichanganye damu, aendelee tu abembeleze kidogo, alafu ataweza kumpata princess kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini kazi ni kwake na kazi ni kwako pia, nawe kuendelea kutouch na sisi, kusubscribe channel yetu ya YouTube, kutana notification ili usipitwe na habari kama haya hapa, maana update unazipata hapa hapa Bongo Touch. Mimi ni entertainer wako Ania, na ushauri wako, mtazamo wako ni wa muhimu sana kwenye clip tamu kama hii hapa. Bye bye.